A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu Amirul Mu'minin alayhi salam, faradallahu al-iman tathiran minash shirk was-salata tanzihan 'anil kibr waz-zakata tasbiban lirrizqi was-siyama ibtila'an liikhlasil khalq. Anasema al-Imamu Ali alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia sisi imani ili tutwaharike na kumshirikisha. Ametupatia sisi kitu kinachoitwa al-iman ili tutwaharike na shirki, ili tujiepushe na waungu wa kutengeneza na waungu wa kuzuka na waungu wasiotambulika. Lakini pia wafaradha lana salat tanzihan anil kibr, akatuamrisha sisi kuswali ili tuondokane na kibri. Kuswali ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuswali ni kujidhalilisha kwa aliyekuumba. Vipi utakuwa na kiburi? Na siku zote mwenye kuswali hawezi kutakabbar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawezi kuwa na kiburi kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia faradha lana az-zakat tasbiban lirizq, akatuamrisha Mwenyezi Mungu tutoe zaka. Kwa nini? Ili iwe zaka yetu ni sababu ya sisi kupata riziki. Lakini pia wafaradha lana siyam ibtilaan liikhlasil khalq, na akatuamrisha tufunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ili iwe kwetu ni mtihani wa kwamba je, kweli huwa tunayafanya mambo kwa ikhlas? Huenda kwenye swala zetu kuna riya, tunaswali ili tujioneshe kwa baba au kwa marafiki au kwa jamii kwamba na sisi ni wacha Mungu. Tunatoa zaka ili tuoneshe kwa watu kwamba sisi tuna uwezo wa kutoa. Lakini pia tuna imani na Mungu. Tunapokuwa na watu tunazungumza kicha Mungu, tunapokutana na ndugu zetu tunaongea nao kicha Mungu, tunafanya riya, kuna kujionesha ndani yake katika amali zetu. Lakini je, kwenye somo kuna kujionesha? Utajionesha wewe unashinda na njaa kwa mtu ili upate nini kwa mtu? Mungu anakuona. Kwa hivyo saum ni ili tuweze kupimwa kwamba je, katika tunayoyatenda yana ikhlasi na Mwenyezi Mungu, ni ya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu au tuna mtu mwingine tunamfanyiaga? Na ndiyo maana saum sio kushinda na njaa tu, kujizuia kula. Saum sio kujizuia kunywa tu, bali saumu ni pana zaidi, kujizuia na kile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha na kulifanya lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-siyamu siyamu lisan khairun min siyamil batan, kufunga ulimi ni bora kuliko anayefunga kula. Kufunga kuto kuzungumza yasiyokuhusu, kuzungumza maneno ambayo si ya kweli, kuzungumza uongo, kuutumia ulimi katika jambo ambalo lilikuwa halikuhusu ni bora zaidi kuliko anayefunga kwa ajili ya kula. Kwa hivyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kama tunajizuia kula, tujizuie kusema uongo. Kama tunavyojizuia kula, tujizuie kuiba. Kama tunavyojizuia kula, tujizuie pia kuyaendea mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.